Leo kuna Wasafi Iftari ambayo inafanyika pale Superdome Masaki. Diamond Platnumz kwenye mwaliko huu amealika watu wengi sana. As a CEO wa Wasafi TV na Wasafi Record Label, Diamond Platnumz amealika viongozi wa serikali, macelebrities na watu tofauti tofauti, viongozi wa dini na watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Diamond Platnumz ametumia fursa hii kuwashukuru viongozi wa BASATA na ameshukuru kwa jinsi ambavyo wanatoa fursa kwa wasanii wa sasa hivi. Diamond Platnumz amegusia pia wasanii wa sasa hivi wana uthubutu wa kufanya na pia wanajua kutumia fursa ambazo wanaletewa na serikali. Na usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. This is GX Media.
Kama deni tuwe nalo sisi, sio yeye. Sasa Mheshimiwa Jafo, mimi nikiwa kama mmoja wa vijana wa Tanzania ambao kiukweli ukiniletea fursa naondoka nayo, sifanyi masiara kabisa. Na siku leo Mheshimiwa Jafo niko hapa, tunataka kutambulisha kitu chingine, jambo lingine kutoka taasisi hii ya Wasafi. Na kabla ya kukitambulisha, ningeomba nizungumze pia maneno kadhaa. Kibinafsi naomba sana nipongeze Baraza la Sanaa la Taifa sasa linaongozwa na Dr. Mapana. Mheshimiwa Jafo, baraza hili limekuwa ni baraza walezi, sio baraza polisi. Kwa ndugu zangu wasanii waliokuwepo humu ndani wanajua mabaraza tuliokuwa nao mwanzo na baraza la sasa hivi. Hili baraza la sasa hivi ni baraza ambalo linataka sisi vijana tufanikiwe. Hatuwezi kusema wakati wote tunapatia, ni uongo, lakini Dr. Mapana anajitahidi kuhakikisha kwamba penye mapungufu yetu anaweza akaturekebishaje kupitia sheria na kanuni, lakini katika namna ambayo unamuona ni kama mzazi anakuelekeza, sio kukubomoa uso. Na mwambie Dr. Mapana, matunda haya, matunda ya taasisi hii yanatokana na juhudi ya baraza lako, kwa sababu sisi tumetokea kwenye sanaa mpaka kufika hapa leo. Ingekuwa huko mnatupa kashikashi na kustress, tungeshapagawa, lakini watuongoza vizuri, na nikuthibitishie tu kwamba katika awamu na miaka ambayo umekuwa na wanamuziki ambao wana akili, basi kwa uwazi, wanamuziki wa Tanzania sasa hivi wengi wana akili za kibiashara.